Leo kilichonileta hapa ni kupresent kuhusiana na training inayoendelea inayohusu kufundisha panya kutafuta watu katika majengo au zile tuseme miundombinu ambazo zimeharibika baada ya natural disasters mbalimbali, kwa mfano earthquake kutokea. Kwa jinsi hali ilivyo sasa, kuna tuseme ajali nyingi zinatokea sasa hivi za kuhusiana na hizo hayo zinazopelekea majengo kubomoka. Kwa hiyo mojawapo ya impact mbalimbali zinazotokea baada ya majengo kubomoka ni kufa kwa watu na wengine kuwa trapped inside, lakini wanashindwa kutoka au wanasubiri efforts zetu sisi ili tuweze kuwatoa wao. Current technology au methods zinazotumika kwa ajili ya kuwatoa watu ni kutumia njia za kawaida za kuonekana au za asili. Kuna mbwa wanatumia pia ambao wananusa kutafuta watu ndani yake, lakini kuna cameras, probes ambazo zinakuwa au zinakuwa ni drones ambazo zinakuwa driven kwenda ndani ya haya majengo kwa ajili ya kutafuta watu ili waweze kuokolewa. Kitu cha msingi katika kutafuta watu kwenye haya majengo ni kujua mahali walipo kwa haraka, kwa sababu wanahitaji msaada na kuweza kuwatoa. Sasa changamoto iliyopo kwenye hizi shughuli ni kujua walipo kwa haraka, na tukitazama Apopo ina panya ambao wameshakuwa proved dunia nzima kwamba wana uwezo wa kudetect hizi harufu za watu na za vitu vingi mbalimbali. Tumesikia habari ya mine detection pale, tumesikia habari ya tuberculosis, smuggling wildlife products, zote tumezisikia. Lakini pia baada ya kuona hii changamoto, kuna kampuni moja au organization ya Uturuki inaitwa GEA ya kufanya hizi shughuli za search and rescue ambayo ili approach Apopo na tukakubaliana kutokana na huu uwezo wa panya, umbo lake dogo pamoja na tabia yake, tunasema ile ya kupita kwenye sehemu ndogo ndogo, tukaona kuna uwezekano hawa panya wakaofa ile tuseme ile faida ya msingi kwenye hizi juhudi za kuokoa watu.
Ni kuangalia matumizi ya panya ili kufaidi au kuleta faida kwa jamii. Kwa mfano, matumizi ya panya kwenye kugundua mabomu, kugundua ugonjwa wa tauni na mambo mengine ambayo panya wanaweza kutumika. Kwanza, jambo la kwanza kabisa, hili ni jopo la wataalamu wanasayansi, na wanasayansi hawa wamefanya utafiti kwenye njia tofauti tofauti, hasa kudhibiti panya. Kwa hiyo tunafikiria kwamba wanasayansi wa Tanzania kwanza watajifunza mambo yanayofanyika mahali pengine, na pale inapowezekana kama utaalamu wanaweza wakauchukua kuutumia hapa Tanzania kutatua matatizo ya panya, kama ilivyo wao wanavyotumia utaalamu wetu kutatua matatizo yao. Kwa mfano, utafiti wa matumizi ya panya kwenye kugundua mabomu, kugundua ugonjwa wa tauni na mambo mengine ni utafiti unao originate hapa Tanzania, na unaweza kuona kwamba unatumika nchi nyingi kama Cambodia huko. Kwa hiyo pia wanaweza wakachukua utaalamu wetu kwenda kutumia katika nchi zao. Kwa hiyo ni mkutano ambao una manufaa kwa kila aliyopo na jinsi anavyoweza kwenda kutumia katika nchi yake. Lakini la juu kabisa ni ugunduzi mwingi wa kisayansi. Hapa utaweza kuona kwamba tuna wataalamu, tuna vijana wanasayansi wanaoibuka huku chini ambao tumewafundisha na wanahitaji kukutana na watu ambao ni wazoefu, watu ambao wamebobea, kwa mfano mimi na wenzangu na watu wengine, ili kujifunza zaidi waweze kuendesha utafiti kwa miaka ijayo. Sasa hivi tunajaribu tu kuboresha, lakini panya wale wanatumika kama mlivyoona, watu mamilioni ya watu makohozi haya yameshachunguzwa na panya na wakagundulika ambao wana ugonjwa wakaenda wakapata matibabu, na kwamba tumeweza kuokoa au kustopisha au kusimamisha kuenea kwa ugonjwa wa kifua kikuu kwa watu wengi zaidi kwa kutumia hawa panya.